Uliyekuwa mgonjwa umepona.
You who are sick, you are delivered.
Wote mmepona.
All of you, you are delivered.
Chote ulichokuwa huwezi kufanya, anza kufanya sasa.
Anything that you are unable to do, begin to do it now.
Anza kufanya ulichokuwa huwezi kufanya.
Begin to do what you are unable to do.
Wewe ulikuwa na uvimbe, cheki mwili wako.
You who had tumor, check your body.
Wewe ambaye ulikuwa huwezi kusimama, umekuja umebebwa.
You who were unable to stand, you have come here carried.
Sasa simama kwa jina la Yesu.
Now stand in the name of Jesus.
Inuka pale ulipo.
Stand up where you are.
Ulikuwa huwezi kusimama, nakwambia simama kwa jina la Yesu.
You are unable to stand. I command you to stand in the name of Jesus.
Anza kutembea.
Begin to walk and come to the altar.
Njoo hapa madhabahuni. Na kama una magongo au fimbo ulikuwa unatumia, inua juu fimbo yako.
And if you have crutches or you are using a rod, lift it up your rod.
Inua juu magongo yako.
Lift up your crutches.
Anza kutembea, njoo madhabahuni.
Begin to walk and come to the altar.
Simama, simama.
Stand, stand.
Uliyekuwa na magongo, inuka.
You with crutches, stand up.
Inuka.
Stand up.
Inua magongo yako juu.
Lift up your crutches.
Inua fimbo yako juu.
Lift up your rod.
Anza kutembea, njoo madhabahuni.
Begin to walk and come to the altar.
Tembea kwa jina la Yesu.
Walk in the name of Jesus.
Elekea, njoo madhabahuni hapa.
Come to the altar.
Njoo madhabahuni hapa kwa jina la Yesu Kristo.
Come here at the altar. In the name of Jesus Christ.
Fanya ulichokuwa huwezi kufanya, sasa unaweza kufanya.
Do what you are unable to do. Now you can do it.
Nyosha miguu yako, nyosha mikono yako, angalia.
Stretch your legs, stretch your hands.
Cheki tumbo lako, cheki kiuno chako.
Check your body, check your waist.
Cheki uvimbe uliokuwepo.
Check the tumor.
Muujiza hapa.
Nini kimetokea?
Mama kwa miezi 5 alikuwa anatembelea hii fimbo mtume.
Miezi 5.
Miezi 5 alikuwa hawezi kutembea bila hii fimbo.
Ndio.
Sasa hivi baada ya maombi mama amenyanyua fimbo anatembea mwenyewe.
Mama, ulikuwa unatembeaje na hiyo fimbo? Tuonyeshe hapo hapo ulivyokuwa unakuja nayo. Fanya vile vile. Umekuja hivyo. Umetoka wapi? Sumbawanga. Inua fimbo yako juu sasa. Tembea njoo. Yesu amekuponya. Tembea njoo. Pigia Yesu makofi mazuri. Nani mtenda miujiza? Na wewe umepokea muujiza wako.
Kuna muujiza hapa.
Nini kimetokea?
Binti hapa kwa miezi 8 alikuwa hawezi kutembea, na leo ameletwa na watu wawili wakiwa wanamshikilia.
Amekujaje? Ndio.
Baada ya maombi sasa ametoka katika hema la uponyaji mpaka hapa anatembea.
Pigia Yesu makofi. Njoo, njoo na uliyemleta.
Apostle, kuna muujiza hapa.
Nini kimetokea?
Baba kwa mwezi mmoja na nusu alikuwa hawezi kutembea bila kushikiliwa na hiyo fimbo aliyoshikilia.
Mwezi mmoja na nusu.
Mwezi mmoja na nusu, Apostle.
Nini kimetokea sasa?
Baada ya maombi ameinua fimbo juu anatembea mwenyewe.
Pigia Yesu makofi mazuri. Njoo baba. Njoo baba. Haleluya.
Apostle, kuna muujiza mwingine hapa.
Nini kimetokea?
Huyu dada hapa amekuja hapa ameshikiliwa, alikuwa hawezi kutembea kabisa.
Amekuja ameshikiliwa.
Amekuja ameshikiliwa na ndugu yake hapa.
Ndio.
Baada ya maombi sasa hivi anatembea mwenyewe bila kushikiliwa, mtume.
Anatembea.
Ndio mtume.
Njoo dada. Njoo, njoo. Njoo na ndugu yako uliyemleta. Pigieni Yesu makofi kwa miujiza hii.
Mama hapa aliparalyze upande huu.
Ndio.
Anasema sasa hivi baada ya maombi amenyanyua mkono na sasa alikuwa hawezi kunyanyua mkono juu.
Alikuwa hawezi kufanya nini? Ndio.
Sasa anajaribu kuunyanyua na unaenda.
Inua mama. Inua juu. Alikuwa hawezi hivyo.
Alikuwa hawezi.
Pigia Yesu makofi.
Na baba hapa pia naye aliparalyze upande huu wa kulia.
Alikuwa hawezi kufanya nini?
Naye alikuwa hawezi kunyanyua mkono.
Inua mkono wako. Inua juu. Pigia Yesu makofi mazuri. Njoo hapa.
Apostle, kuna muujiza.
Njoo aje hapa. Nini imetokea?
Apostle, kuna muujiza mwingine.
Nini imetokea pale nyuma?
Huyu mama kwa miezi 8 alikuwa na uvimbe kwenye tumbo.
Miezi 8.
Miezi 8 mtume.
Ndio.
Na amekuja na binti yake alikuwa akiushika kabisa.
Ndio.
Lakini baada ya maombi anashika, hakuna tena uvimbe, Apostle.
Binti yake yuko hapa.
Huyu hapa mbele.
Binti, cheki uvimbe wa mamako.
Yesu, hamna.
Cheki.
Hamna, amepona mama.
Amepona.
Amepona.
Ameteseka kwa muda gani?
Miezi 8.
Miezi 8.
Aliambiwa hili limevimba.
Nani amemponya?
Yesu.
Pigia Yesu makofi. Njoo hapa.
Apostle, miujiza inaendelea.
Mlete hapa. Nini imetokea?
Dada huyu kwa miezi 3 alikuwa hawezi kutembea.
Nini kimetokea?
Na alikuja ameshikwa na mamake na mtendakazi. Sasa hizi dada amechukua hatua, dada sasa hizi anaanza kutembea.
Nini kimetokea? Pigia Yesu makofi.
Apostle, muujiza mwingine hapa.
Nini kimetokea?
Dada huyu kwa muda wa miezi 6 alikuwa anasumbuliwa na uvimbe mkono wake wa kushoto, kulia hapa.
Alikuwa anaushika.
Alikuwa anaushika kabisa.
Ndio.
Lakini mara baada ya maombi sasa hivi umeisha.
Ulikuwaje uvimbe binti?
Ulikuwa umevimba kama nilikuwa na jipu, nilikuwa nikivaa nguo unatuna.
Ulikuwa unatuna hapo?
Lakini sasa hivi hamna kabisa, hamna.
Tafuta. Pigia Yesu makofi.
Ulikuwa imecheka.
Njoo. Njoo hapa. Nini kimetokea?
Mama huyu naye alikuwa na uvimbe miaka 5 kwenye tumbo.
Miaka 5.
Miaka 5, Apostle.
Ndio.
Baada ya maombi anacheki, hakuna tena uvimbe wala maumivu, Apostle.
Mama, cheki tumbo lako.
Hamna kabisa.
Tafuta vizuri.
Hamna kabisa.
Imeenda wapi?
Amepotea.
Imeenda wapi?
Amepotea.
Nani amekuponya?
Yesu.
Tafuta.
Amina.
Pigia Yesu makofi mazuri. Njoo hapa mama. Nani mtenda miujiza? Kuanzia sasa umepona. Na iwe nuru kwenye maisha yako. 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 Jesus name. Jesus name. Na iwe nuru kwenye maisha yako. Jesus name. Uwe na amani. Pokea uponyaji Jesus name. Na iwe nuru kwenye maisha yako. Leta. Na iwe nuru kwenye maisha yako. Naomba maji. Unafanya nini? Unafanya nini? Achia maisha yake na usimrudie tena. Na iwe nuru kwenye maisha yako. Pigia Yesu makofi. Na wewe pokea uponyaji pale ulipo. Pokea muujiza pale ulipo.
Receive miracle where you are.
Kwa jina, kwa jina.
In the name. In the name.
Nyinyi mlio chini hapo simameni, mmepona.
You down here, stand, you're healed.
Inuka haraka. Usijiulize tena imekuwaje. Amini umepona. Nayo imekuwa ya kwako. Inua juu mikono yako, sema nimepona. Nami nimekuwa salama. Na uzima ni wangu sasa. Kwa jina la Yesu nimepokea uzima wangu. Kila mahali nitafanikiwa. Nyosha mikono juu. Pokea baraka.
Receive your hands. Receive blessing.
Pokea nuru.
Receive light.
Pokea kibali.
Receive favor.
Ukainuke na kuangaza.
May you arise and shine.
Nyota yako ikang'ae.
May your star shine.
Amen.
Amen.
Nenda kwa amani. Nenda kwa amani.